Karibu 255Futball. Leo tutaangazia jinsi Primeiro de Agosto ambaye ni mpinzani wa Simba ambaye hatua ya awali klabu bingwa Afrika, namna soka lake lilivyo na kuzingatia mbinu zao kiufundi. Kama ni mgeni kwenye chaneli yetu, zingatia kusubscribe. Primeiro de Agosto hawa ni wanajeshi kutoka Angola wanaoshiriki ligi kuu Angola ijulikanayo kama Girabola. Kwa ufupi kuhusu De Agosto ni kwamba wameshika nafasi ya pili katika ligi kuu kwa mara 4 mfululizo dhidi ya mabingwa ambao ni Petro de Luanda. Wana nusu fainali ya ligi ya mabingwa msimu uliopita. De Agosto wana mataji 13 ya Girabola na mataji 6 ya Angolan Cup ambayo ni FA Cup kwa upande wao. Hawa wanakutana na Simba ambayo imetoka kumpa Nyasa Big Bullet ya Malawi ushindi mzito wa goli 4-0 ukiwa ni ushindi wa jumla. Kwa mujibu wa mtandao mkubwa wa masuala ya uhamisho ya wachezaji na thamani ya vilabu na vikosi, Transfer Market, Primeiro de Agosto ina kikosi cha thamani ya milioni 2.25 euro ambayo ni sawa na bilioni 5.2 za Kitanzania. Hivyo sio timu ya kubeza. Primeiro de Agosto kiufundi. De Agosto inanolewa na kocha Filipe Zanza, raia wa Angola, ambaye alihudumu kama kocha msaidizi tangu mwaka 2016. Hivyo anaijua vyema klabu hiyo. Kimbinu, De Agosto wanapendelea zaidi kutumia mfumo wa 4-3-3, lakini ukibadilika badilika kutokana na mpinzani na jinsi mchezo unavyokwenda. Hivyo tegemea kuona ukitumika mfumo wa 4-5-1 pindi timu ikiwa haina mpira au 5-2-3 pindi timu inaposhambuliwa. De Agosto hupenda kukimbia muda mwingi wa mchezo. Hii inatokana na kutumia nguvu nyingi kurejesha umiliki wa mpira pindi timu inapopoteza mpira. Hupenda kukabia juu kwa idadi ya wachezaji watatu mpaka wanne ili kuweza kuwanyima walinzi wa timu pinzani muda wa kukaa na mpira na kujenga shambulizi. High pressing. Mbinu hii wanaitumia kwa namna tofauti, kwani mara nyingi hupenda kuwatumia washambuliaji wawili kama Maia Jisere, nyota mwenye raia pacha wa Kongo na Angola, pamoja na Ambrosini Salvador kuwalazimisha mabeki wawili wa kati kutokuwa na utulivu. Wakati washambuliaji hao wakifanya hivyo, viungo wao wawili wa kati husogea juu ili kuongeza idadi ya watu juu, kumnyima kabisa mpinzani muda wa kujenga shambulizi, huku chini wakiacha kiungo mmoja wa ulinzi kuzuia mashambulizi ya kushtukiza. Eneo hilo la kiungo wa chini atakuwepo Rachid Asumani, nyota mwenye asili ya Kongo. Asumani huzunguka kulia na kushoto kuhakikisha anaziba mianya iliyoachwa na viungo wenzie wawili ambao ni Manuel Kairiano pamoja na Malinson, na kuhakikisha mabeki wake wakati wanakuwa salama. De Agosto wakishapora mpira juu wanakushambulia moja kwa moja, kwani hupenda kutumia mwanya wa mabeki wa timu pinzani kupanguka na kutaka kunufaika na hali hiyo. Mbinu hii inajulikana kama counter pressing. Pindi wanapojenga shambulizi, viungo wawili wa kati ambao ni Rachid Asumani pamoja na Manilson hurudi nyuma kidogo kuunda pembe tatu za kurahisisha upigaji wa pasi fupifupi kwenda mbele, huku eneo la hatari zaidi ikiwa ni eneo la kushoto ambapo wanacheza Simao Dianzeza pamoja na Zini Salvador. Hata bao walilofunga De Agosto kwenye mchezo dhidi ya Red Arrows nchini Zambia lilipatikana upande huo na kuwekwa kambani kwa shuti kali la Zini Salvador, nyota mwenye miaka 23. Hivyo upande ambapo wanacheza Shomari Kapombe na Israel Mwenda ndipo hasa De Agosto wanapopenda kupita. Kwenye kujilinda, De Agosto hupenda kurudi kwa idadi kubwa ya watu, mara nyingi wanakuwa wachezaji 6 nyuma ya mpira, na hutengeneza mstari mgumu kuanzia kwenye eneo la kiungo kuzuia mashambulizi. Kama timu pinzani ikipiga mpira mrefu pembeni kwa mawinga, De Agosto hujaa wachezaji watatu kwenye boksi lao na wawili mbele kidogo kuzuia pasi za V na beki wa pembeni kumkaba mpinzani aliyepokea mpira. Hivyo inakuwa ngumu kwa mpinzani kutoka kwenye mtego huo. Madhaifu ya Primeiro de Agosto.
Jambo la kwanza kabisa, De Agosto wana wachezaji wenye umri mdogo kwenye kikosi chao kama Manuel Keliano ambaye ni kiungo wa kati mwenye miaka 19 pamoja na Manilson mwenye miaka 20. Hosi ambaye ni beki wa kati ana miaka 21. Hivyo katika maeneo ya muhimu ambayo wanahitajika watu wazoefu, De Agosto wanatumia wachezaji wachanga ambao hawana uzoefu kabisa kwenye michuano hii mikubwa. Hivyo hupelekea kufanya makosa mengi yanayoweza kuigharimu timu. Udhaifu wa pili ni wa kimfumo, kwani miongoni mwa mbinu wanazotumia De Agosto ni pamoja na kutoa shinikizo kuanzia juu, high pressing. Hii ni hatari ukicheza na timu yenye wachezaji wanaoweza kukwepa shinikizo, yaani wajumbulifu ambao wanaweza kuwahadaa wapinzani kwa kupiga chenga au kubadilishana pasi. Hivyo inaweza kusababisha De Agosto kubaki wazi maeneo mengi ya uwanja. Pia jambo ambalo Simba wataenda kunufaika nalo ni pamoja na De Agosto kuuza wachezaji wake takribani wanne wa kikosi cha kwanza. Nyota hao ni Mario Balburdia aliyetimkia katika klabu ya SA Estrela ya nchini Ureno, Jose Makaia ambaye ni kiungo wa kati aliyetimkia katika klabu ya Al Merrikh ya nchini Sudan, Valinson aliyetimkia katika klabu ya Ureno ya Trovens, pamoja na mfungaji wa bao pekee nchini Zambia katika mchezo dhidi ya Red Arrows hatua ya awali, Ambrosini Salvador ambaye ametimkia Ugiriki katika klabu ya AEK Athens. Kuondoka kwa nyota hawa pia ni pigo kubwa sana, hasa ukizingatia wote walikuwa tegemeo na walikuwa na mchango mkubwa kwenye timu. Naomba niachie mawazo yako juu ya timu hii. Unadhani Simba watanufaika na kuweza kuvuka au la? Usisahau kusubscribe na kulike. Asante, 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 asante.